You to be quiet a little bit
Ili tuweze kusikilizana kwa haya machache.
so we can understand each other.
Ninaomba nizungumze mambo matatu.
I just want to talk three things briefly.
Jambo langu la kwanza ni kutoa shukurani
My first word is to thank everybody else.
kwa umati wote ambao leo tuko nao pamoja.
So for all you guys who are with us together.
Nimesikia kuna wale waliotoka Australia,
I just listening that there is some people they are coming from Australia
kuna wengine wametoka Canada,
and someone else they are coming from Canada.
lakini pia kuna wengine wameendesha gari kwa muda wa masaa 24,
And also other people drive the car 24 hours.
na hii yote ni kuonyesha upendo
And that's the love they're showing us.
wa dhati kabisa kwa mwanangu hapa,
It is the true love they show my son here.
lakini pia na kwa familia yetu.
And also in the family.
Kwa hiyo ninawashukuruni sana.
So I thank everybody else so much.
Sina cha kuweza kuwalipa,
I don't have anything else to pay anybody else.
lakini Mungu tunayemtumikia atawalipa.
But my God will bless you.
Jambo la pili,
The second thing,
kuna mambo mengi yameongelewa.
there is a lot of things they are the people talking about.
Watu wamesema mambo mengi kuhusiana na kifo cha Stefano,
And people talk many things about this thief.
lakini mimi mwenyewe nimeelewa
But by myself, I understand
kwamba haya yote yamesemwa kutokana na uchungu
that all this was been talking about the heat,
kuhusiana na kifo cha Stefano.
about this thief of Stefano.
Lakini pia niseme
But also I can say,
neno la Mungu linasema katika mkono wa Mungu tunapokea neema,
and then the word of God say, in the hand of God we receive the faith.
lakini pia na mateso.
And also we have
Ni lazima tupitie mateso,
the grace of suffer.
lazima tupitie mateso,
We have to pass on that the grace of suffer,
maana ndiyo njia ya kwenda mbinguni.
because that's our way to go to the heaven.
Bwana Yesu amesema mtu yeyote akitaka kunifuata
Because Jesus said, wherever you want to follow me,
lazima ajitwike msalaba wake,
you have to get his own cross.
na huu umekuwa ni msalaba wetu,
Now this is our own cross.
lazima tukubali kuuchukua.
We have to understand and allow it.
Ila neno moja ambalo ningeweza kukuasa
And then one thing that I want to encourage you
ni kwamba pamoja na uchungu na mateso tulio nayo,
regarding to all the pain we have,
tusifike sehemu tukamkufuru Mungu.
and we don't have to disrespect our God.
Maana hata kama majibu ya Mungu yatakuwa machungu kwetu,
And even though the answers of God can be painful to us,
lakini ndiyo majibu.
but that's the answers.